Sana. Kama ulivyoamua ukaacha ulevi, ndivyo amua acha uzinzi, ndivyo acha uongo, ndivyo amua acha umbea, ndivyo amua acha ulafi, ndivyo amua acha uchoyo, ndivyo amua acha hasira, achana nazo, uchungu vua. Hata sisi pia umekaa hapo unasema, unajua alikuwa mtu mwema sana, yani kanisani huyu ndugu alikuwa ni mtoaji mzuri sana. Shetani anasema hamjui huu mwili. Wewe bwana mchungaji ulinichelewesha hapa, nataka nibebe changu. Kuna vitu vya siri mtu ametembea navyo, kuna vitu vya siri mtu ameng'ang'ana navyo, kuna vitu vya siri vinamtafuna mtu, alafu anakufa bila kuvitubia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama kwenye nafasi yako, mwangalie Yesu peke yake. Yeye ndiye ameanzisha safari hii tuliyo nayo. Amesema katika Yohana 14, jamani, sitawaacha yatima, ninaenda kwa Baba yangu nikawaandalie makao, nitakapokuwepo muwepo. Nikawatolea mfano, mtu anaposafiri kwenda nchi za nje, unaposhuka airport tu na ndege yako pale, utamkuta mwenyeji wako amebeba jina lako, hata kama umjui. Yeye kile kibao tu ambacho kimesomeka huyu Method Constantine, unaenda kwa yule, ndio mimi, ndio mimi, ndio wewe, kwa sababu kule nani taarifa zako wanazo, inawezekana na passport zako wanazo, na picha zako wanazo, hakuna shida, anakuwao, twende kwenye gari, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mwenyeji wetu kwenye lile jiji ni Yesu, ambaye ameenda kulitengeneza lile jiji. Huyo huyo ndiye atakayetulaki. Atasema, wanangu, mmeushinda ulimwengu, njooni ingieni rahani kwenu, ambako Baba aliwawekea tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi. Ingieni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ameelewa? Na mtu ameelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, safari ya mbinguni tuliyo nayo sio lele mama. Hilo ndio somo letu tuliko nalo. Sio lele mama, sio ya mchezo mchezo. Safari ya mbinguni ni tofauti na safari nyingine. Safari ya mbinguni ni tofauti na safari tunazojua za huyu anaenda Ulaya, anaenda Amerika, anaenda sijui Australia kule, anaenda Australia, anaenda sijui wapi huko, anaenda wapi, nchi gani, anaenda nchi gani. Ya mbinguni, ya mbinguni ni wewe ujiandae, ujikane kweli kweli moyoni mwako, jitwike msalaba wako, mtafute Yesu, mfate Yesu. Nikakwambia hapa kanisani, ukimwona kuna mtu anakukosesha achana naye. Ukuja kutafuta shosti kanisani, umekuja kutafuta ufalme wa mbinguni. Ukimwona hata kama ni rafiki ndiye alikushuhudia kuja kanisani, lakini yuko vibaya, achana naye. Huyo anaweza kusababisha kwa sababu ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliomzuia yule kipofu Bartimayo asimuite Yesu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Sasa uwe makini sana na mtu anayeitwa ameokoka. Uwe makini sana na mtu anayekwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Huyo huyo anaweza kaikwamisha safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tiketi yetu ni utakatifu. Unao? Inawezekana jina lako tumeliandika hapa kila siku, katibu anasema hapa, jamani ambao wamekuja kuokoka, tuna orodha yetu hapa, unakuja unaandikwa jina, tusaidiane wakati una changamoto, ikitokea hiki na raha, tunakuwa pamoja, tunajua ni mshirika wako. Mbinguni na vitabu vya aina hizi, kuna kitabu cha uzima wa milele na kuna kitabu cha mauti. Maana jina lako kama aliko kwenye kitabu cha uzima wa milele litapatikana huku, na kama huku kwenye kitabu cha mauti aliko jina lako, maana yake litaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo tunachotafuta ni majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tunakuja hapa kujifunza namna gani majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Jambo ni moja tu, ni kuiacha dhambi na kutubu na kumfuata Yesu na kumuishi Yesu.
Na kumwambia awe mtawala ndani ya maisha yetu, tutakuwa tumeshinda. Kumkataa shetani na mambo yake yote. Chochote unachojua kwamba hiki kinanipeleka jehanamu, achana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu hivi ni kwa sababu wachungaji hatuvifundishi wana wa Mungu. Tunachotaka tu ni mafuriko ya watu kanisani, tunachotaka tu ni watu walete fedha, tunachotaka tu ni uchumi wa hao watu tuukamate sisi. Lakini pamoja na hayo, hao watu unawapeleka wapi? Hakuna kitu ambacho mimi kinanifurahisha kwamba hata siku ile tumekutana kwenye kiti cha enzi cha mwana kondoo. Mungu ametusaidia majina yetu yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Siku ile tukutanike kama tulivyokutanika hapa na wengine ambao wajaja leo, wote kama tunavyofurikaga hapa. Tuwe tumefurika namna hiyo, tunashangilia afu tunapeana mikono. Na wewe umefika, hongera sana. Na wewe ulishinda, hongera sana. Kumbe na wewe uliachaga ile wigi, hongera sana. Na wewe ile ina ulifuta, hongera sana. Na umbea uliacha, hongera sana. Tunapeana mikono, tuko kwenye ule ukumbi wa jiji takatifu, tunamshangilia Kristo aliyetushindia, aliyetununua. Kila safari ina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo wanangu, somo letu ni hilo na ndio ulikuwa ujumbe wetu. Safari ya mbinguni si ya mchezo. Safari ya mbinguni sio malimali. Kama Musa aliyokuwa mkamilifu mbele za Mungu alishindwa kuingia nchi ya ahadi kwa kutokupiga fimbo mara moja. Kosa tu hilo. Mungu anamwambia ukuamini? Wewe Haruni na Musa hamkuamini. Nikwambia mpige, umepiga mara mbili. Kwa sababu hiyo utaingia. Wewe unaipiga panga, mume wako amekupatia na kanunue mboga, unapiga ya buku hapa hapa hapa, buku buku buku, unakata panga, unakuja umepandisha na bei. Ah, zimepanda sana, zimepanda sana. Umekata na panga ya buku umeweka hapa. Shetani anakuona tu anasema safi sana, safi sana mtendakazi wangu mwaminifu. Yaani wa hivyo shetani anakuita wewe ni mtendakazi wake mwaminifu. Mtumishi wake mwaminifu. Kwa kupiga panga mume wako. Piga ganji. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Simama kwa miguu yako. Baba wa Mungu, haya. Hautakuwa na pa kujitetea. Siku hiyo huna pa kujitetea, huna pa kujitetea.